Habari, kwa majina naitwa Mwanamisi kutoka ForumCC na ni mhamasishaji wa mabadiliko ya tabia nchi. Katika siku ya leo, ningependa kuzungumzia usawa wa mwanamke na vijana katika nyanzo mbalimbali za mabadiliko ya tabia nchi. Hivi karibuni tunashuhudia ni kwa kiwango kikubwa wanawake wengi hawapendi kuhudhuria katika mikutano mbalimbali au mambo mbalimbali yanayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Kitendo hichi hakipendezi katika jamii yetu. Hivyo basi tufanyeje? Tunatakiwa kutoa elimu kwa vijana, kwa wanawake, kwa wazee kwamba mwanamke naye pia ana haki ya kuhudhuria katika mikutano mbalimbali ya mabadiliko ya tabia nchi. Hii itatusaidia katika jamii yetu. Lakini pia tunatakiwa kuhamasisha wanawake kwamba ni watu ambao wana nguvu, wanajiweza, sio wanyonge na pia sio dhaifu. Wanaweza kuhudhuria katika mambo mbalimbali na kutoa michango, watu wapate kuwasikiliza. Lakini pia tunatakiwa tutoe imani potofu katika fikra zetu kwamba mwanamke ni mtu ambaye anapaswa kukaa kutulia nyumbani pasipo kufanya kazi yoyote. Hapana, mwanamke ni chanzo kikubwa cha maendeleo. Hivyo basi tunapaswa kuwahusisha katika mazingira mbalimbali na katika mambo mbalimbali ya mabadiliko ya tabia nchi. Hii itatusaidia kuleta maendeleo katika jamii zetu. Hivyo basi ni wakati wa kutoa elimu, ni wakati wa kuhamasishana kwamba wanawake nao pia wanaweza. Hii ni kuweza kutengeneza usawa katika jamii yetu katika nyanzo mbalimbali za mabadiliko ya tabia nchi. Asante.